Mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana sana. Mimi naitwa Nico Makas all the way kutokea katika chuo cha St. Agrey, lakini pia hapa bwana, mastaa wengi sana wamepita kwa sababu St. Agrey ina shule za sekondari lakini pia ina vyuo. Kwa hiyo leo tutapiga stori kubwa zaidi, tunataka tufahamu wakazi kutokea Mbeya wameipokeaje au wamezipokeaje zile taarifa za kutu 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 kupitia mitandao ya kijamii, especially swala la Rayvanny pamoja na Harmonize. Je, watu wanasemaje? Tutapiga stori baadhi ya wanafunzi kutokea maeneo haya, lakini kubwa zaidi siku ya leo kuna maafali na mengi tutayasikia kutokea chuo cha St. Agrey. Hii ni Masanja Television. Instagram na Facebook unapatikana kama DJ9 DJ9. Ukiingia hapo unanipata vizuri kabisa. Nyuma ya kamera anaitwa Trisan, si tunaingia ndani. Enjoy.
Shalom.
Karibu sana. Unaitwa nani kwa majina?
Asante. Kwa jina naitwa Neema Grey Mwambusi Kimambo. Katika taasisi zetu za St. Agrey ni moja ya wakurugenzi.
Hebu tupe utaratibu ukoje kwa mzazi ambaye ana wish kuwaleta watoto katika level tofauti tofauti.
Asante, nashukuru. Nikianzia na upande wa primary. Kwa mfano primary, kwanza kabisa naweza nikajisifia kwamba ni tunafanya vizuri. Na mzazi anapotaka kumleta mtoto wake, ada yetu sisi ni nafuu sana. Ada kwa mwaka ni 600,000, lakini inalipwa karibu kama mara nne. Tunalipa robo robo, 150,000, 150,000. Atakayetumia usafiri naye ni 500,000, kwa hiyo inakuja kama 1,100,000. Naye analipa vile vile robo kwa robo na michango mbalimbali. Lakini ule ulipaji unamfanya aweze kulipa hata yule mama ambaye anafanya kazi za mama ntilia au kitu gani, anaweza kumudu yale malipo.
Labda una wito gani kwa wazazi, alafu pia una wito gani unaiambia nini serikali yetu ya sasa hivi, especially mama yetu ambaye anatuambia kazi ziendelee?
Aha, asante sana. Kwa kweli mimi nawasihi wazazi wasibweteke, waweze kufanya kazi vizuri na hawawezi kushindwa kuweza kuwalipia watoto wao. Vile vile kwa upande wa serikali, naiomba serikali hasa nikichukulia hizi private sector. Yaani kuna mambo mengi ambayo unakuta huwa tunatofautiana sana na shule ambazo za serikali, si sekondari, si primary. Yaani kuna vitu vingi sana. Wenzetu kama wa shule za government wao huwa wanapendelewa zaidi tofauti na sisi. Unakuta kuna makodi kodi nyingi sana. Kwa mfano kama hilo swala unaloelezea, mama yule ni msanii. Kwa hiyo unatakiwa ule usanii na kazi ya mtoto yani viwe mbali. Mtoto akae katika sehemu yake na mimi nikae katika sehemu yangu ya kazi. Nafikiri hapo tutaenda vizuri. Tusimchanganye, tusichanganyane yani kwa wakati mwingine naweza nikasemea.
Unahisi hili tatizo pia limeiharibu hata pia jamii, especially sehemu yenye population ya kama hii ya wanafunzi wengi, stories zinakuwa nyingi, zinachukua sana muda. Unahisi limeleta madhara?
Madhara linaweza likaleta kwa sababu unakuta mwanafunzi amekuja shuleni kusoma. Hajaja kuja kufuatilia hizi habari za kwenye mitandao au habari za ambazo ziko nje na masomo yake.
Makosa moja kwa moja yanaenda kwa Harmonize. Kwa sababu yeye ndo ile picha nani alikuwa wa kwanza kuitoa.
Nye huku mtaani mnajifunza nini sasa kutoka na hizi stories za hawa jamaa?
Unajua tunajifunza kitu kibaya sana kwa sababu tukisikia hivyo, kwa sababu wasanii ni kioo cha, yani ni kioo cha wananchi wote hao wa Tanzania. Kwa inakuwa ni bad sana, kioo cha jamii, afu unakuwa unafanya vitu kama hivyo, hapo inakuwa sio poa kabisa.
Bwana bado zungumze tu kidogo, unamwambiaje Rayvanny? Ni wa hapa Mbeya, unamwambiaje sasa hivi? Tumia nafasi kama dada, kama dogo kutokea Mbeya.
Rayvanny mimi kwanza nampenda Rayvanny, pia akazane kimziki ili aweze kuliinua jiji la Mbeya, maana yeye ni msanii pia ambaye ametokea huko, kwa hiyo yeye ndiye anakuwa analitambulisha jiji la Mbeya.
Yaje?
Alomkuta kwa safari hii naambia tu aachane nayo, kikubwa amwombe Mungu awe na hekima na busara, hiyo yote yaweze kuisha. Basi ni hivyo.
Jina unaitwa nani ambalo hadi Facebook una Instagram? Maana wewe ni mwimbaji bwana.
Aida Edson Mwakipesile.
Rayvanny kazi buti pinyo nkanda ku nyimbo syako sikwembe sya kisanii keta nkienga keta kunyuma kunyuma siko sinyingi siko sioba sikushawishi uwe keta nsienkieni mwebani kuno wetu mungarwaga lenga hapa mkutunge nyimbo syakuti kupendeza ulimwengu ukibagisi kisu hiki mungarwaga mungana na uwifu bombaga okuti ngubomba mwirako nkubomba zisisyo gwipelekea rusekero okuti mwira ngembo kubomba yopo hobokepo kuti ngembo kuinuka konde kipawa bukyako mnyangu nungu hobokege.
Wasanii, yani mambo ya wasanii of course ukifuatilia sana unaweza ukachoka brother.
Nasikia? So unahitaji kufocus kwenye mambo yako of course. Focus kitu chako ambacho yes ukipata support unahitaji kufocus, lakini ukifuatilia mambo ya wasanii yatakuchosha akili. Umeona eh? So siwezi kufuatilia sana kivile kwa kiasi chake.
Kwa ulivyosikia sikia unamshauri nini Rayvanny au Harmonize? Wote wawili.
Wafanye kazi, waache maneno kutupiana madongo. Hayo mambo waache.
Kwani naye mwenye madongo bale nani?
Yale ndo madongo yenyewe, wapige kazi. Mambo ya madongo aka waache.
Hivi ni nani mwenye madongo kati ya wale wawili?
Naweza nikasema wote wanatupiana madongo, sio kwamba yupo mmoja. Harmonize anatupa ya kwake, Konde Gang nao Wasafi wamejipanga kivyao na wenyewe wanatupa ya kwao.
Wewe unasomea nini?
Maendeleo ya jamii, maendeleo ya jamii.
Umesikia ugomvi wa Rayvanny na Harmonize?
Nausikia naujua fresh.
Unauzungumzia? Brother, shika shika shika. Brother, unauzungumziaje?
Rayvanny ndo fala tu.
Mwambie pale sasa.
Rayvanny ndo mshamba tu yani.
Ambapo itakiwa aishije sasa kwenye hili swala.
Yani zile SMS angefuta ile SMS aliyoonyesha kwamba amepita na aishapita naye, yani alikuwa anakumbushia tu. Angezifuta zile. Ile sasa kaonesha kwamba Aisha kula, alisema alikuwa anataka akumbushie kipolo tu. Aisha alitoka anataka apashe kipolo tu.
Okay. I say. Harmonize unamwambiaje?
Jeshi kama jeshi, jeshi mimi hajawahi fail hata siku moja. Jeshi ni mwizi.
Na umejifunza nini kwenye hili timbwili kwanza?
Nimejifunza nini? Kujifunza nilichojifunza mimi. Yani alichozingua, yani kwanza kwa anayezingua zaidi ni yule Maza yule. Maza Kajala mwenyewe ndo anayezingua mwenyewe.
Maza yupi wewe? Kabisa kabisa.
Yule ndo mshamba alafu yeye ndo anaaibika. Alafu jeshi sisi wabongo pale mbongo pale yani yeye ndo mjanja jeshi. Jeshi ndo mjanja. Alafu Rayvanny anakula kipolo tu.
Huwa tunawafundisha maadili na huwa tunajitahidi kuwaeleza kwamba baada ya kutoka chuo cha msingi natakiwa uende kutumia ethics za kiualimu ili uendane na ile tasnia uliokuwa umeisomea. Vinginevyo kipindi anapokuwa amekwenda kinyume na hivyo, maanake sasa anaonekana kama vile ile fani haikuwa ya kwake, amelazimishwa. Nimepata habari ingawa sikuingia kwa undani zaidi, lakini pale kikubwa anachokiona ni utashi wa mtu na mtu, kwa sababu wasanii wengi wa Tanzania wanafanya jambo ili kutrendi, ili watu waweze labda kuweza kusikika zaidi au kutengeneza viewers wengi kama ni kwenye hizo social media na nini. Lakini kiubinadamu au tukirudi kitanzania, sisi hatuna maadili ya kuweza kutukanana kwenye mitandao ya kijamii au kutukana mtu direct. Hata sio lazima tu wawe kina Rayvanny, binadamu yote, Mtanzania yote anatakiwa aishi kwa kupata maadili na kupata ethics za kijamii, kwa sababu hata
Sawa sawa.
Zungumza kitu hapo.
Mi nafikiri swala hilo nimelitazama na kuliona japo sio kwa undani sana, lakini kiukweli sisi ni binadamu na binadamu lazima tujue namna ya kuchukuliana, sio tu kuchukuliana, namna ya kubebeana mizigo. Kwamba sehemu yenye watu wengi pana tabia nyingi. Kwa mwenzako akifanya hiki, basi chukua namna ya busara fulani, namna ya kumwambia. Ukimwambia hadharani, yule mtu atashindwa hata kutokea kwa watu. Jamii ni watu. Kwa ukimchafua mtu ina maana umemfanya asitokee kwa jamii. Kwa ni busara zaidi kumuita mtu pembeni na kuongea yakaisha.
Mwambie. Bwana.
Kikubwa cha kuambia wanafunzi wa leo ni kwenda kufanya practical kwa kile ambacho wamejifunza, na hasa nikibezi kwa wanafunzi wanaowafundisha wa social work. Kazi ya ustawi wa jamii ina base zaidi kwenye principles au kanuni ya kwa wakipita kwenye zile kanuni wataweza kuwa wafanyakazi bora ambao watafanya kwa jamii na watatekeleza matakwa ya jamii.
Unaona eh?
Sasa kuna hili zoezi ambalo linaendelea sasa hivi la Rayvanny na Harmonize. Umelisikia?
Hili zoezi bwana sijalifuatilia kiukweli.
Lakini umelisikia sikia.
Yaani kusikia nimelisikia lakini sijaitilia maanani.
Okay, unamshauri nini Rayvanny? Kwa sababu Rayvanny ametokea hapa Mbeya. Rayvanny ni wakukaja.
Rayvanny ninachomshauri mimi cha kwanza, inatakia kwanza kumbuke nyumbani. Aje ainue vipaji vidogo vidogo ili waje wamsapoti baadaye, na pengine akija poromoka kidogo awachukue na wenzake.
Nimekuelewa. Inawezekana Rayvanny anapata laana ndogo ndogo hizo ambazo tunazisikia kwa sababu haji kuwasupport vijana huku set.
Maana nasahau kwao. Msahau kwao na mafanikio ni mafupi. Akija kwao na baraka atazipata.
Bwana, huo ujumbe kutoka hapa Mbeya katika chuo cha Agrey kwa mambo tu ambavyo yanaenda kwa wakati huu.
Ningependa kumshauri kwamba ajione yeye kama mzazi, yeye pia ana mtoto, Kwa hiyo achukulie kama angekuwa na mtoto wa kike kwa mambo yanayoendelea kwamba angejisikiaje, ajichukulie kama mzazi. Kwa hiyo achukue kama sekta ya mzazi kwamba mzazi amlee vipi mtoto wake. Akichukua hiyo nafasi, hapo ndio atajua ni jinsi gani ya kumlea, ya kuishi na vijana. Ndio.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, bado tuko katika chuo cha St. Agrey. Niko na dada. Mambo?
Poa.
Unasoma hapa? Ah, unasomea nini?
Masomo ya pharmacy. Yeah.
Wow. Hebu zungumzia tu chuo cha Agrey kwa ujumla, vipi? Unawaambiaje watazamaji wanaotazama sasa hivi?
Ni chuo kimoja kizuri sana ambacho kina maendeleo, ambapo kama mtu ukisoma katika hichi chuo kwa kweli unapata elimu nzuri, ujuzi mbalimbali katika kila kozi unayosoma. Kila kozi ni nzuri. Hivyo.
Tuko kwenye zoezi la mahafali kutokea chuo cha St. Agrey Mbeya. Niko na kina mama hapa. Mama Ndaga Fijo.
Asante baba.
Waambie unaitwa nani?
Mi naitwa Grace Kasambala.
Hivi kumuonya mtoto kwa Kinyakyusa, yani hapo unakuwa ni mkali kabisa. Unaongeaje? Waambie hapa, onya watoto vijana hasa kwa maisha ya sasa hivi wanavyoishi.
Ngutereki mbibi. Ngutereki mbibi.
Ha, hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Hivi mtu akisikia nini umesema?
Leki mbibi.
Maanake anaacha kila kitu.
Ndio.
Uongezee chochote.
Baba.
Sawa. Vipi mtoto wako alikuwa anasoma hapa eh? Alikuwa anaitwa nani jina?
Gloria Kalinga.
Na alikuwa anasomea kozi gani?
Utendaji sijui. We Glory. Glory. Alikuwa anasomea nini Josephine?
Kwa mama hujui mwanao alikuwa anasomea kozi gani? Wazungumziaje waimbaji wanavyogombana gombana wao kwa wao mara kwa mara?
Mungu awaponye, wamtangaze Kristo aliye hai.
Waokoke kabisa.
Waokoke baba.
Namwambia pole na kazi, utaendelea vizuri, Mungu akikusaidia mbeleni.
Wanyakyusa wakigombana na watu, wewe ni Mmalila lakini wewe ni, najua Mmalila na Mnyakyusa ni watu ambao mna Mnyakyusa akigombana na mtu anafanyaje ili aende akaombe msamaha kwa kitamaduni au hata Mmalila tu?
Haki
Kelo. Ikusumu ruhobokelo. Anaenda kuomba msamaha, ikuvuka kusumu ruhobokelo.
Kuna namna ambayo inabidi aifanye ili akaombe msamaha.
Ndio.
Ambayo ni inakuwaje sasa? Inabidi aende kwa wazee au mfano wewe umegombana na bibi, ili mpatane Kinyakyusa inabidi wewe ufanyaje?
Kuvuka kumuntu nkusi wa busara na hekima ndiye atakayeenda kuniombea huo msamaha.
Na vizuri sasa, wewe ni msomi, dadafua vizuri watu wakuelewe.
Yeye ni Agrey kinatoa mafunzo bora yenye kukuza vipaji vya watu. Hivyo.
Kwenye vipaji hapo hapo kuna hii issue ya Rayvanny na Harmonize, ulisikia? Vipi, ona kitu cha kati ya wawili unashauri nini? Unamshauri nani sana sana? Na unamshauri nini?
Mimi namshauri Harmonize. Ajikite, yani awe, yani aende ajikite kwenye nini mziki wake, asiwaze sijui hawa madem sijui wanawake sijui kumsumbua sumbua. Afaiti hivi kama amepanga kuoa aoe, sio hivi eti mpaka wanaanza kumdhalilisha kufanya nini, sio fair.
Inatisha sana hii. Inasikitisha sana eti. Dada mambo. Geukia huko kidogo. Tunaiba dakika moja tu uambie kitu watu kuhusu mahafali yako. Njoo, geukia huko. Geukia pale. Kwanza umependeza.
Jamani, nipo nakula.
Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa eh? Unaitwa nani?
Naitwa Tukae.
Nani?
Tukae.
Okay, ulikuwa unasomea kozi gani?
Ustawi wa jamii.
Vipi lakini unaonaje masomo alivyokuwa yanaenda mpaka unamaliza siku ya leo?
Masomo tunamshukuru Mungu, alikuwa anaenda hivyo hivyo kupambana, kujibidisha, hivyo ndo leo tumefikia hitimisho. Jambo la kumshukuru Mungu.
Vizuri sasa, wewe ni msomi, dadafua vizuri watu wakuelewe.
Yeye ni Agrey kinatoa mafunzo bora yenye kukuza vipaji vya watu. Hivyo.
Kwenye vipaji hapo hapo kuna hii issue ya Rayvanny na Harmonize, ulisikia? Vipi, ona kitu cha kati ya wawili unashauri nini? Unamshauri nani sana sana? Na unamshauri nini?
Mimi namshauri Harmonize. Ajikite, yani awe, yani aende ajikite kwenye Nini mziki wake, asiweze sijui hawa mademu sijui wanawake sijui oh kumsumbua sumbua. Afaiti hivi kama amepanga kuoa aoe, sio hivi eti mpaka wanaanza kumdhalilisha kufanya nini, sio fair.
Inatisha sana hii. Inasikitisha sana eti. Dada mambo. Geukia huko kidogo. Tunaiba dakika moja tu uambie kitu watu kuhusu mahafali yako. Njoo, geukia huko. Geukia pale. Kwanza umependeza. Njoo, njoo.
Jamani, nipo nakula.
Sawa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa eh? Unaitwa nani?
Naitwa Tukae.
Nani?
Tukae.
Okay, ulikuwa unasomea kozi gani?
Ustawi wa jamii.
Vipi lakini unaonaje masomo yalivyokuwa yanaenda mpaka unamaliza siku ya leo?
Masomo tunamshukuru Mungu, alikuwa anaenda hivyo hivyo kupambana, kujibidisha, hivyo ndo leo tumefikia hitimisho, jambo la kumshukuru Mungu.
Ya, mtazamaji bwana, tumepiga stori na wazazi, tumeongea na wanafunzi, lakini kwa sababu ndo tunamaliza maliza, wakati huu tunamaliza na mkuu wa chuo kutokea chuo cha St. Agrey. Wazazi wameongea sana, wanafunzi wameongea sana. Mkuu, pole na kazi.
Asante.
Kabla yote waambie majina, unaitwa nani?
Naitwa Anania Uhesi, mkuu wa chuo cha walimu wa Grey Mbeya.
Hongera sana kwa malezi ya wanafunzi.
Tunashukuru, ni kazi ya wote.
Msimamo wa chuo kwenye swala la nidhamu haswa umekaaje mpaka sasa hivi?
Kwa maana ya
Malezi haswa haswa kwenye swala ya nidhamu. Tuachane kwanza na taaluma.
malezi ya kinidhamu sisi kwetu yamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kazi ya wakufunzi kuwapa misingi ya kinidhamu wanaotakiwa kuwa nayo. Kundi la pili ni wazazi kutusaidia kuwalea watoto kwenye misingi bora, na kundi la tatu viongozi wa dini. Kwa hiyo tuna vipindi vya dini almost kila Ijumaa kuhakikisha watoto wetu wanakuwa kiroho. Kwa hiyo huu ndio msingi mkubwa wa nidhamu bora chuo chetu tangu tulipoanza mpaka sasa.
Kozi zilizopo hapa na vigezo vya kupokea wanafunzi vikoje?
Nashukuru kwa sasa chuo kinatoa kozi takribani 7. Kozi ya kwanza ni stashahada ya walimu wa sekondari, yani diploma ya walimu wa sekondari. Sifa ni mhitimu wa kidato cha 6 awe na principal pass 2. Kozi ya pili tunatoa astashahada ya walimu wa shule za msingi kwa maana grade A, mhitimu awe na ufaulu wa division 1, 2 au 3. Kozi ya tatu tunatoa ni kozi ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma. Mhitimu anayetaka kuingia kwenye mafunzo hayo sharti awe na ufaulu usiopungua wa D4. Lakini pia tunatoa kozi ya walimu kwa walimu wanaoenda kufundisha shule za mchepuo wa Kiingereza. Kozi hiyo mhitimu anapaswa awe na ufaulu wa D zisizopungua 2, mojawapo hiyo kwenye somo la Kiingereza. Lakini pia tunatoa kozi fupi za kompyuta, tunatoa kozi ya uhazili kwa maana sekretario. Sambamba na hiyo tunatoa kozi ya nyongeza ya ujasiriamali. Hizo ndio kozi tunazozitoa kwenye chuo chetu.
Kuna mtu maarufu sana Tanzania ambaye pia ni msanii lakini pia anaigiza lakini pia mtangazaji, amesoma katika taasisi za Grey, anaitwa Izo Business. Kama ulikuwa hujui basi naye ametokea hapa hapa katika taasisi za Grey.